ICC Media, bring life to Christ.
Kupigania haki za vijana, watoto au vijana au wanadamu, wanaweza kusaidia kwamba kijana awe huru afanye anavyotaka, kumbe ni kuua watu. Jamani, Bwana asifiwe. Si mnaelewa uhuru wanaozungumza hapa? Bahati nzuri mimi nimeishi Marekani miaka mingi. Unaposikia sasa hivi nchi kama Afrika, kwa sababu ya umaskini wetu tunaiga vyote kula nchi kama Marekani au nini, wale walishaharibikiwa. Anapozungumza haki za mtoto ni kwamba yani mtoto hata yule niliposema miaka 5, 6 awe na uhuru mtoto, yani yeye afanye anachokitaka, usimkataze, wala usikunje sura kukasirika, wala usimgombeze. Ukimgombeza Marekani mtoto wa miaka 3, 2, mradi ameshajua, anapiga simu polisi, na akipiga polisi unakamatwa. Akiulizwa kwa nini, anasema baba au mama amekunja sura, amenikasirikia. Si mnanielewa nikisema? Mnanielewa nikisema? Ninachozungumza hata sasa, yani Marekani sasa hivi mtoto wa miaka 4, 5, 6 ngapi kabisa, yani ukimuudhi tu ndio hizo unasikia haki za wanadamu hata huko Tanzania sasa hivi. Sasa kwa nini wanafanya vile? Leo kaangalia nchi kama Marekani, wameharibikiwa, hakuna maadili yoyote. Na sasa hivi wanatamani kwamba bora hata Afrika, bora nchi zingine ni beta kuliko kwao, ila sisi tunatamani kwa sababu sasa nchi tumeendelea. Maendeleo ya vitu wanavyo, lakini maadili hakuna. Sio, mnaelewa? Nitaeleza mengine hapa mbele, na ndio maana kuna mengine yanapakiwa tu katika nchi zetu.
Mstari wa 24 na 25.
Soma.
Mithali 22 mstari wa 24 na 25 anasema hivi: baba yake mwenye haki atashangilia, usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Nasoma. Wafanya mpaka watoto wadogo wavutiwe na hizo, na watoto wanapenda sana katuni, si mnanielewa? Watoto wanapenda sana katuni, wala ambao mna TV majumbani kwenu au kwa ndugu zenu, wanapenda sana katuni watoto. Kwa hiyo shetani anatumia njia hiyo kwamba wazazi wale wasioelewa wanamwekea mtoto nafikiri hii si katuni nzuri tu, mtoto utasikia anaipenda, anaipenda eza inakwenda inamfundisha, inaonyesha wanapanda watoto wawili wanapanda, mmoja anapanda nyuma anafanya hivi. Kuna katuni nyingine inaitwa Sailor Moon. Sailor Moon. S A I L R Moon. Ukiona hiyo katuni wewe mwangalifu kama ni ndugu yako hivi. Haina usalama. Mmenielewa? Mmeshapata hiyo? Hey, mbona mnakasirika? Mmechangiwa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Haya, nyingine. Nataka kwa kusaidia hiyo mnapoangalia, sasa mnaangalia vitu kwenye nini zenu. Kuna nyingine inaitwa SpongeBob SquarePants. SpongeBob. S P O N G E B O B. SpongeBob SquarePants. Kuna movie ya namna hiyo. Ukiona ile pale kusikia Ratburn. Ratburn. R E T Burn B U R N. Mr. Ratburn in Arthur. Arthur kama jina la mtu. A R T H U R. Ratburn in Arthur. Ukiona TV kama hiyo ama movie kama hiyo, sio salama. Ingine inaitwa Adventure Time. Adventure Time. Adventure Time. Adventure Time. Naenda kwa haraka, mmeshapata? Nauliza, mnaenda kwa haraka mnaipata? Mmeshaandika? Haya. Mmeandika au bado?
Bado.
Eh?
Bado.
Bado. Adventure umeandika?
Hayo bado.
Adventure Time. Ah, ingine inaitwa Summer Camp Ireland. Summer Camp Ireland. Summer Camp Ireland.
Summer Camp Island. Haya, ingine BoJack Horseman. BoJack Horseman. Ile Summerland ni Summers, S U M M R Camp, alafu Island ni I S L A N D, Island au Island wengine inaita, sio Island, ni Island. Island. Alafu ingine BoJack Horseman. BoJack Horseman. BoJack B O J A C K, BoJack Horseman. Horseman kama mpanda farasi. H O S R S E Man. Horseman. BoJack Horseman. Na hiyo kutokea zile movie ambazo zimekuwa current sana, zimekuwa nyingi sana hizo. Kuna ingine inaitwa Steven Universe. Steven Universe. Steven Universe. Na ingine inaitwa The Mitchells versus The Machines. The Mitchells ni T H, Mitchells ni M M I C H E L L S versus ni V S D T H E Machines. The Mitchells versus The Machines. Hizi ni baadhi ya movie ambazo wamezilenga sana kwa watoto kwa ajili ya ushoga. Kwa hiyo tumalize na bwana sasa kwenye tutaingia kwenye masomo yenyewe. Eh? Kina dada wanashindana sema na handsome. Nampata huyu mwekundu, mwingine mweupe, mwingine nini? Huyu handsome wana watano. Wewe unafikiri uko peke yako, unashangaa tu wana watano wenzako. Na wengine wamezikwa na kuzikwa. Na kila mpata kusikia. Ndio. Hata chuoni hapa. Hata chuo chenu kwamba chama. Kuna watu wamekufa na ugonjwa wa AIDS. Watu tunajua sisi. Mtoto tu nzuri tu, umezikwa. Kanisa masomo hajamaliza hata masomo, amekufa. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, tunasisitiza, ndio maana Biblia imesisitiza sana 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 kwa uangalifu. Ziko taratibu ambazo Mungu ameziweka ambazo ni nzuri tu na unakamilisha, wala hazina majuto. Kuliko unasoma sasa, unapojiingiza kwenye mambo kama hayo, unasoma na majuto. Soma na girlfriend au na boyfriend, siku mbili tatu mmeshagombana, hata darasani huna hamu, au ukimwona unamwona kama shetani. Sasa ya nini uteseke yote haya? Mtu mlikuwa anaongea unasema oh, huyu ndio mwenyewe wa kwangu. Nani hapo siku mbili mmeshanuniana. Tafikiri choo na mtu. Hello? Kama nanisikiza punga mkono, punga mkono. Punga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wangu, tunapozungumza habari kama tulivyosoma maandiko ya kwa watu. Huyo ni mke wako. Kwa ukimwacha tena unafanya, yaani kwa maana kama umefanya uchumba na mwenzako akakorofisha chochote, labda akafanya uasherati nje au akafanya jambo lolote ambalo ni kinyume cha mpango wa Mungu, unaruhusa kumwacha. Kwa sababu hujamuoa. Sasa wenzetu wa Ulaya au ukisikia Marekani ama Ulaya, hiyo anaposema boyfriend na girlfriend ni jambo linalofahamika kwa baba na mama na au wazazi ama walezi. Mnanisikia vizuri? Yaani wao inajulikana kabisa. Nilishtuka safari moja katika Marekani, nilikuwa kule Texas. Siku moja nimeenda kwa rafiki yangu mmoja alikuwa mchungaji. Tumekaa pale tulikuwa tunakula chakula. Baadaye tunapokula chakula hivi tunakuta kijana mtoto wake alikuwa ni binti. Anatoka na kijana wa kiume chumbani kwake. Kule anatoka na binti. Alikuwa na mtoto wake mmoja tu binti. Huyo binti anatoka na kijana wa kiume. Sasa na mimi najua kwamba huyu binti aliolewa. Nikamuuliza, alikuwa anaitwa Kennedy, rafiki yangu. Nikamwambia, Kennedy, huyu si binti yako huyu anatoka. Ah, yeye mwenyewe katamka kuniuliza, dawa, huyu bwana ndio boyfriend wa mtoto wake alikuwa anaitwa Melissa, sasa sikumbuki jina lake binti yule. Sasa huyu ndio girlfriend wake. Sasa Waafrika wangu nikashtuka. Wamelala tena, amelala kule. Tulikuwa Texas, yeye kijana ametoka Florida, ni mbali kabisa, maili nyingi, amechukua ndege kaja Texas, ka fly mpaka Texas. Nikamwambia sasa ya he flew in yesterday, siku mbili nyuma, wanalala chumba kimoja. Bibi, jichunguze wewe mwenyewe kwanza tabia yako. Ujichunguze mwenyewe, sio kumchunguza yule, jichunguze wewe, una tabia za namna gani? Maana usikolewe na mtu ambaye wewe mwenyewe una tabia mbaya, unataka tabia mwenzie ana tabia nzuri.
Mwenyewe una tabia gani kabla hujaanza kuingia kwenye swala la chumba hili? Kama ni madhaifu uyatengeneze wewe madhaifu yako, na uko wapi, na ili kwamba usiruhusu hisia zitawale katika kuoa ama kuolewa. Usiruhusu hisia. Mnaelewa maana hisia? Yaani mihimuko ya mwili. Unajua kuna mihimuko. Njoo, njoo hapa, wewe ndio kwangu kwa njoo hapa, kwa sababu ni kwa zote. Njoo. Mtoto tumemlea hapa Mike. Si mtoto mzuri, si ndio hicho? Nimesikia mmoja anameza na mate we. Nimekataza mambo haya, nimebalance. Haya, sasa wewe si utamtazama alivyopendeza, si ndio hicho? Usitake kumuua tu kwa sababu pendeza na tabasamu lake leo, hujajua bado. Ndio maana nasema katika uchumba kuna shughuli, kuna stages za kukaa. Kwa sababu ukikaa ndani ya nyumba ni vitu tofauti na mnavyoongea ongea kwenye simu. Unajua kwenye uchumba kuna raha sana. Mkichumbiana simu zote zina maneno mazuri. Unajua kwa kweli ndio pale kwenye udanganyifu ule. Wewe msilali. Unajua nakuota wewe. Yaani nimekuota kabisa, yaani utafikiri kama tumepanda ndege tunakwenda Marekani. Utaenda Marekani hata Chimala hujaenda. Sasa na vijana wengi hapa Tanzania, ukuta mtu yuko Ikuti huko, nita anashabikia tu, oh, Manchester, Manchester, sijui nini, Liverpool, sijui na nini. Wewe bwana wewe, hii hefu iko hapo ijue hata Mbeya City. Unajua wachezaji wote wa kule, unabaki kuota tu. Mimi Liverpool, mimi sijui Manchester, sijui mimi sijui Messi. Wewe Messi gani wewe? Baada ya kutushangilia wachezaji wetu hapa kwa mjini. Kwa hiyo katika uchumba sijajua, sijafanya utafiti bado, lakini asilimia ndogo sana kama chuoni hapo mtadanganya kwamba eti oh nimekuchumbia hapa nitakuoana. Ndoa hiyo kwa kweli kama itadumu itakuwa asilimia ndogo sana. Itakuwa asilimia ndogo sana. Sasa sio tishii, niwaambie ukweli. Nyingi hiyo ni kudanganyana tu hapo. Bado ni ujana, upendo ule wa utoto, ujana wenye Mungu tu. Na ndio maana unakuta mtu anasema nakupenda, unakupenda sana, atataka aonje, itatest aonje. Unaonja ni pombe hizi. Si mtoto tutakaa kwa vijana jamani, si ndio? Eh. Sio tutakaa vijana, tutaambizana kwa vijana. Na kwamba sio na test. Una test? Una test lakini tubu ya nini hapa? Test kwenye vyuma vile, una test kwenye maabara. Una test kwenye maabara, maabara hiyo. Sio hata nini? Kijana wangu mmoja tena nafikiri yupo na hapa. Uzuri aliongea mwenyewe hapa, alishuhudia. Alijaribu kwamba atoke nje. Anasema nimeona moto huko. Alishuhudia. Yuko hapa na vizuri aliongea wazi wazi. Baba, nimeona huko nje shughuli. Kwa hiyo uchumba usichukulie kipupa. Yaani uko chuoni hii hata ile mabinti. Asikudani kijana mwenzako hapa kwamba mimi nakuchumbia, mimi nitakuja kuoa. Ehe, unaambia sawa, kama hivyo ni mpango wa Mungu, kama umeokoka, sema sawa, tende kwa mbele za Mungu. Wala ikatazi, wala sio dhambi mkianza uchumba hapa, lakini kama mna malengo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwezekani kwamba mnaonana leo unasema mimi nitakuchumbia tu, tutaoana huko mbele. Usiwe na haraka, ndio maana usiwe na haraka sana. Mwambie sawa. Msome mtu mwenyewe. Ongea, muombe Mungu. Je, ana kiroho? Kwanza wewe mwenyewe una kiroho, alafu yeye ana kiroho. Alafu unaanza kuomba. Haikatazi kama ni binti mtu mwanaume anakuapproach kama unataka kuoa, unambia okay, kama ni mapenzi ya Mungu, lakini sasa tuendelee na masomo, tuendelee na masomo. Sasa ukianza uchumba mko darasani, ndio ile kwa vijana tu, oh, bwana mimi hata darasani na saizi mwalimu simsikii kwa kwenda kuwaza wewe. Sasa yani kuna darasani anakuwaza wewe, huyo mtakwenda kweli? Huyo ana mihimuko tu, hisia, wala hana chochote. Huyo anakupigia hesabu tu. Ukiingia laini tu, akupata akikupata tu. Kama ataendelea tena mama ya kusema sijui mimi niko hapa nahangaika. Utashangaa anahangaika madarasa matano. Na sasa hivi kuna vyuo vikubwa kama hivi, sengine na watano madarasa mbalimbali. Uchumba ukatazwa. Lakini je, wa kiroho? Kwanza jichunguze mwenyewe kama una kiroho, alafu yeye mwenyewe ana kiroho. Alafu mnakwenda, unajua jambo lingine, anafanya ibada za kimungu. Maana kama hafanyi ibada anakwambia tu nakupenda, lakini nataka mzungukake mitaani, mtembeage mitaani humo, bwana sisi tunaona wewe mtu bwana, achana mambo ya kiroho kiroho, acha achana mambo haya. Huyo mama nataka nikwambie anakwenda kutumbukiza kwenye moto. Huyo sio sahihi, hata angekupa. Na wengine wanadanganyika, nimeongelea pale mwanzoni kama nilikuwepo, wale wanadanganyika saa ingine uhitaji wa kiuchumi, Ana pesa na uchumi wa pesa ndio anatumia, atakudanganya. Hapa anakuchezea tu. Kama ndio una miaka miwili mitatu minne mnakaa naye hapo, anakuchezea, atakuchezea, atakuingiza hata kwenye mpaka matendo ya tendo la ndoa ili akumalize tu basi. Akuchezee na mwisho wake ndio hata kama ukuzaa, amekuchezea tu anakuacha. Basi nakuwa naona sana mabinti ndio mnakuwa mnakuwa kama ndio victim sana. Ndio wakujiangalia sana kwa sababu wenyewe mnadhurika. Ndio maana hata wakati wa kupima, alipima na wanaume kwamba limetembea na wanawake au haifai. Mnapima nyinyi. Kwamba kwani mnagonjwa, kuta mara nyingi mnahangaika sana. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia. Sasa wanaume msinikasirikie, mbona mnanikasirikia mimi? Mkasiriki sana. Naongea ni ukweli. Msianze kudanganya mimi nataka kuombea. Kwanza mwanaume wewe kijana sasa hizi unataka kuchumbia chuoni. Utaule mahali unazo, hata yenyewe huna. Hela nakupa mama au baba. Bomu hii ndio ukibabaisha, ukipata bomu na ukimaliza una shida ya kulipa dada. Ndio. Na asante kaka, Mungu akubariki sana leo. Ubarikiwe sana, asante bwana. Sio tena. Kuna mmoja kijana mmoja sasa sisemi kwa nia mbaya hata kama uko hapo. Kuna mmoja sijui sasa hutamfahamu. Kanipigia mamake mmoja kutoka mji fulani. Asa baba, mwanangu, nasikia anakuja kanisani kwako. Niambia ni nani? Atoka jina simkumbuki kabisa. Niambia basi simfahamu. Asa yuko hivi hivi. Nikamuuliza mke wangu ndio anakumbuka watu wengi sana. Nikamwambia mama, fulani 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 kabisa. Naye akapata shida, akashindwa kumuelewa. Akasema mtoto kijana anasema anakufahamu wewe, ndio Profesa Mwanchoka? Anambia ndio mimi. Sasa anakuja ndio kanisa lao hilo hilo. Niambia mama, basi bahati mbaya simkumbuki huyo mtu. Angekuwa labda ni wale ambao anakija anakimbia anachomoka chomoka tu. Maana kuna washirika hapa akifika tu akimaliza ibada, yani hata ungesema mtakie hey hey, yule ameshafika kule barabarani. Sasa muuliza baadaye anafupisha. Kumbe anacheza michezo, nasikia mna michezo siku hizi ya kwenye mitandao.
Beti.
Beti, kubeti. Kumbe ana shida kubeti. Hela amekula zote. Walimtumia wazazi. Hela zote kala. Si kapeleka kwa mchumba, anasema silali usingizi. Alafu kaanza kubeti. Kipindi kisema hayuko shuleni. Cha pili hayuko shuleni. Wazazi wanatoa pesa. Watoto wanazunguka kutoa pesa. Jambo la kweli, hata kama vijana mwenyewe anahusika, naongea kitu ambacho kweli mjue kwamba madhara yanapokuwepo. Wazazi wanahangaika, ndio nipigie mchungaji. Wakahangaika wazazi, tukaanza kuhangaika. Sasa unatafuta ndugu zake, hata simu kafunga, hataki hata wazazi kuongea nao. Asante Mungu kwa neema. Baadaye baada ya kuomba tukaomba naye yule mama, tukaomba mpaka ndugu yake alikuja hapa, amemficha mpaka ndugu yake akajificha. Lakini kwa neema, asante Mungu, kaongea naye, baadaye yule kijana akarudi, tukamwombea, akarudi kwa hali nzuri. Tunamshukuru Mungu katika hili ambayo ni neema. Alipotea kijana mwenzenu kwa ajili ya kubeti. Kaza kutoto uchumba sio nani. Kwa hiyo uchumba ni lazima ulenge katika kwamba unakwenda kutengeneza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya uchumba ndio inakuja ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakazia baada ya uchumba, sio uchumba wa kudanganyana tu. Yaani kwamba lazima kuwe huo, alafu pia huo umefika kipindi ambacho hakika umeamua kutaka kuchumbiwa ama kuchumbia. Na maombi ni ya msingi sana. Wala usiseme kwamba mimi nitajua mbele za safari. Na jambo lingine, usikakosea kuhitaji kuchumbiana na mtu ambaye sio mwamini. Yaani mtu ambaye hajaokoka kama wewe. Kama umeokoka, usichumbie mtu yote ambaye hajaokoka au kuchumbiwa na mtu ambaye hajaokoka. Hebu soma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 na 17.
Tasoma. Bwana anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Usifungiwe nira na nani?
Pamoja na wasioamini. Kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Mstari wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Basi inatosha hapo.
Usifungie nia na mtu ambaye hajaamini. Usije ukajaribu kijana au binti kuchumbiwa na mtu ambaye hajaokoka. Narudia, usije ukathubutu kuchumbiwa na mtu au kuchumbia mtu ambaye hajaokoka, hata kama kwa vigezo vya kibinadamu au kwa kimacho ni unamwona mtu mzuri, mtu mpole, si mkimya, si ana tabia zote ambazo unaziona wewe kama ni nzuri kwako, usio kadiriki. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hayuko mikononi mwa Mungu, hata kama anakwenda kwenye dini. Sijui mnanielewa eh? Yaani mtu ambaye hajaokoka na hajakaa vizuri na Mungu wake, hata angekuwa anakwenda kwenye dini. Nasisitiza haya kwa sababu kuna watu, binti anakuja au kijana anakuja, sasa mchungaji, nimepata mchumba. Njoo wapi? Anatafuta dini. Oh, nimepata dini fulani ambazo haokoki kabisa. Au hajaokoka, anasema sijui nini na nini. Huyu mtu amesema kwamba ataokoka baadaye nikimleta kanisani. Ukamleta kumlazimisha kuja kanisani, huyo sio mume, ni wa kujifurahisha siku mbili. Na naongea haya kwa sababu kama mchungaji wenu na experience ya kutosha. Yaani hiyo unatengeneza majuto kwako. Asikudanganye kwamba eti anaweza kuwa mzuri kwako mwaka mmoja au sio miezi fulani au mwaka mmoja, miaka 2. Baada ya hapo unakaribisha vitu vilio tu katika maisha yako yote. Na Mungu sio mjinga, kaandika haya maandiko. Jamani, Bwana asifiwe. Naeleweka eh? Haya ni maandiko ya Mungu. Usioane, anaelewa mtu ambaye hajaokoka atabadilika siku yote, hata kama leo anaonekana ni mzuri, anawezekana kweli anakupenda kama ni binti, anaweza kuwa mwanaume anaonyesha kana kupenda kweli kweli, na ana moyo wa kupenda, na maanisha anasema kabisa mimi nakupenda kwa moyo wote. Inawezekana kweli anamaanisha kwa sababu ile hisia, anakupenda hisia au tabia zako za kiroho, umekaa vizuri, binti umependeza, anaweza kuwa anamaanisha kweli kwa kibinadamu, lakini huyo kwa sababu anakuwa control na shetani, kesho na kesho kutwa anakubadilikia, atampenda mwingine tu. Akimpenda mwingine sasa ndio kibao kinageuza sasa. Maana wewe ulikuwa kama kwa kwanza wa pili umeanza kuna kuzaa, umezani, umeanza kuwa kula lugha ambayo sio nzuri, unakuwa kama mtumba tena. Anakuja mwingine anawaka kama ulivyokuwa unawaka. Anachukua mwingine. Ndio nabaki kweli, kweli umebadilika wewe. Umebaki tu kweli na kanisa umemkosea Mungu sasa. Kwa hiyo iwe kijana iwe nani, hata vijana uwe mwangalifu sana. Kuna kijana mmoja nani, mtu mmoja alisimulia kwamba kijana mmoja kampenda binti. Penda binti, binti alikuwa kidogo mkorofi korofi kidogo. Baadaye kijana kaenda kushuhudia. Kamshuhudia binti kaokoka. Kamleta kanisani. Na kijana mwenyewe alikuwa ni mwenyekiti wa vijana. Amekaa wakumleta kanisani, kumbe mwenyekiti alikuwa hajaoa kijana. Kumbe anammezea mate yule dada, akaanza kumpenda. Na alikuwa ameanza kanisa, haja kabla mrefu naye kataka, oh, vijana waseka mzidi wenzake, kawai, mchungaji mimi nataka kuoa. Unataka kumuoa yupi? Dada fulani. Sasa mbona mchanga sana ndio mwaka juzi. Sasa hamna shida mchungaji. Kumbe anataka wasimwahi wenzake. Anataka wahi yeye. Mchungaji kaja kumshauri, kijana kang'ang'ana. Maana vijana ushauri wa wachungaji wa muhimu sana. Jamani, amina. Iwe kijana wa kiume wa kike, mchungaji akikushauri jambo, tunakuwa tuna siri nyingi sana. Sijui mnanielewa eh? Tuna siri nyingi. Hata kama unataka kuoa binti yoyote, iwe ni kanisani kwa mchungaji, mshirikishe mchungaji wa mama mchungaji. Ukisikia anakuambia kwamba mwanangu, hebu naomba endelea kuomba. Mbona mnacheka? Nafikiri mmenielewa. Nyinyi watu wazima, sio watoto. Ukisikia mama una mama, mimi kwa kweli dada nimemzimia. Kuna mtu anasema nimemzimia, si nimemzimia, nimemzimia. Kaambia sawa mwanangu, umefanya vizuri. Nataka nioe, sema sawa mwanangu. Lakini umeomba? Eh, nimeomba sana. Kwa hata mkesha nimefunga siku 3 kavu. Sema sawa. Sasa hizo sasa endelea kuomba mwanangu, hamna shida, ili Mungu aendelee kuonekana. Hapo anza kushika mawili. Kwamba ni kweli kuomba ni kichaa wakati wote, lakini huyu mama mbona ananiambia kwamba niendelee kuomba? Sawa. Na mimi nimemwambia nimeomba karibu mwaka mzima. Inawezekana anaelewa njia zake huyu mtu unayemtaka. Saa nyingine wewe anakuona kabisa katika ulimwengu wa roho, kijana umesimama vizuri, Sasa huyu binti hajakaa vizuri, au binti umekaa vizuri sana, huyu jamaa hata kama kwako anaonekana mzuri, lakini mwenendo yeye anajua tabia zake ambazo haziendani vizuri sana, kwamba binti utaingia kwenye mtego. Hebu endelea kumwomba Mungu ili akonfirm na amani au mbadilishe huyo mtu. Kwa hiyo usikimbilie kwa haraka, maana wengine anakimbia saa mimi naona mama mchungaji au mchungaji nimepata kusikia makanisa mengine mchungaji ana wivu, basi anataka niolewe au nioe na fulani. Sasa atakuwa na wivu mchungaji ameoa, ameolewa au ameoa. Kwa faida yako wewe, tuna siri nyingi za watu jamani, amena. Na wote tunataka muoe na kuolewa, lakini kama wewe ni bomu, tusingetamani uoe mwanamke ambaye amekaa vizuri, bora uoe bomu mwenzako.